Kwa hiyo kumbe ushindi wenu ndio unapelekea wewe.
Unatisha, unamtisha kila mtu. Kama amefungwa Al Masry, kama amefungwa Stellenbosch, wewe unakosa kukimbia.
Lazima ukimbie.
Na ndio maana kila siku akikaa akiamka anaandika mabarua, hatuchezi, kachezeni mdako.
Kwa hiyo kusema hawachezi hawako sahihi.
Wakacheze mdako. Michezo iko mingi. Sisi kama Simba tumekubaliana na FIFA. FIFA duniani imeondoa sports. FIFA imebaki na football. Na sisi Simba tukaondoa sports. Na ndio maana katika klabu yetu hakuna ngumi, hakuna bao, wala hakuna kuruka kamba. Yawezekana wenzetu bado wamejumuisha sports wanayo. Na ndio maana wakikosa kucheza mpira watakwenda kuruka bao. Kucheza bao, wakikosa kucheza bao watakwenda kuruka kamba. Wakikosa kuruka kamba watakwenda kucheza mdako. Waambieni wasicheze, sisi tuendelea kucheza.
Kwa hiyo ulikuwa unajua leo walikuwa wana asilimia kubwa kwamba je, mtakwenda kupoteza mchezo.
Wao mawazo yao, lakini sisi tuliamini kama wana Simba tumekuja wengi, tuliamini uwezo wa timu yetu, tutakuja kuwa support vijana, tutapata point 3. Tuna timu nzuri, moja hivi sasa katika timu bara la Afrika, moja katika timu bora ukizungumzia lazima uhitaji Simba Sports. Ukienda kwenye lenki ya CAF ni timu ya 4 kwa ubora bara la Afrika. Lakini uzuri ni wa IBS ni mechi hii ya leo. Kwa sababu sisi ndio wakilishi pekee tumebaki Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi wawakilishi pekee tumebaki Afrika Mashariki na Kati. Amiri Jeshi Mkuu Rais Mama Samia alikuwa anatutizama nini tunafanya. Mkuu wa majeshi alikuwa anatulinda kuangalia nini tutafanya. Niwapongeze kwa kazi kubwa, kazi nzuri. Timu yao naipenda, wamechukua point 3 dhidi ya JKT Tanzania.
Wamekuwa wakilalamika kwamba hawatendei haki katika mchezo wao,
Nani analalamika?
watani.
Watu waendelee kulalamika, labda ndio ugonjwa unaowasumbua. Wao wanalalamika, sisi tunachukua point 3. Malalamiko yao sisi hatusumbui na hatuwezi kuyaingilia. Walichokilalamikia wanafanyaje? Wanakijua. Sasa kama wanataka kulalamika, wasianze kulalamikia Simba, walalamikie FIFA waliotupa kesi yao. Sasa wanalalamika, sisi tuwasaidie nini? Si wakitaka tusaidie waje katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kulia wakutana na Mpanzu, kushoto wakutane na Kibu, kati wanakutana na Ateba, kazi kwao. Watacheza
Alafu katikati unakutana nao.
Simba raha sana.
Kisugu, performance ya mchezo wa leo imeonyesha kwa kiasi kikubwa wachezaji kuna namna kama wamechoka kutokana na hii ratiba ambayo imewekwa. Mchezo unaokuja ni Pamba. Mchezo wa kwanza Pamba walionyesha mchezo mgumu sana. Unaona mkitoboa kupata ushindi
Bahati mbaya mwamu nani mwandishi unawasemea wachezaji wa Simba. Wachezaji wa Simba waliokuambia wamechoka nani? Mwandishi?
namna ambavyo walikuwa wakicheza.
Guys, wewe mtazamo wako mpira ni science. Aniyeongoza kwenye science Simba Sports ni Fadlu Guardiola Mwembamba. Ni mwalimu ambaye mwaka juzi au kwa maana mwaka jana Wydad anakwenda kuwapa ubingwa yeye kwa kocha msaidizi. Kwa hiyo mwalimu kwa kila muda unapokwenda ndio anajitahidi kwenda kuangalia namna ambavyo timing anafanyaje kwenye mpira. Mimi nilichokiwa na huu uwanja, niwape siri, ndio uwanja mkubwa kwenye mita na vipimo Tanzania mzima. Na ndio maana leo utajiuliza kwa nini mwalimu ameanza na nani? Na Budo. Kitaalamu katika uwanja ilitakiwa lazima una wachezaji ambao wana uwezo wa kukimbia katika muda wote wa nini? Wa mchezo. Na ndio maana leo mwalimu alianzisha watu wenye uwezo wa kukimbia muda wote. Mpira ni science, hakuna mchezaji wa Simba aliyechoka. Nimeshoa maswali niondoke.
Sawa, sasa ukitazama ratiba yenu mnacheza na Pamba. Mchezo wa kwanza Pamba walionyesha mchezo mgumu kidogo, matokeo yakapatikana kwa tuta kwao. Sasa hivi wanakuja nyumbani kwenu.
Ni mechi itakuwa ngumu. Si kama Simba hatuwezi kudharau mechi. Ikatokea bahati mbaya tukaambiwa Simba kesho mnakwenda kucheza na kuku. Sisi tutajipanga. Mimi naamini tunahitaji point 3. Technical bench la Simba linajua, players wa Simba wanajua, mashabiki wa Simba wanajua. Kikubwa kila mmoja atakwenda kucheza pati yake. Hatuwezi kuwadharau Pamba, tutawaheshimu Pamba, lakini hatutaogopa. Dhamira ya Simba mwaka huu kuhakikisha tunakuwa mabingwa wa NBC. Moja kwa mabingwa kuhakikisha kila mchezo mnakwenda kukusanya pointi ngapi? 3. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa jitihada ambazo tunazo na tukiendelea kupeleka maombi yetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutakwenda kuchukua pointi 3 dhidi ya Pamba ya Mwanza.
Kwa siku za hivi karibuni tumekuwa tumeona kiwango cha Debora Fernandes kimeonekana kama kuwa kimeshuka. Nini ambacho kinamsibu Debora kwa siku hivi karibuni?
Kama Debora ungekuwa uwezo wake mdogo, mwalimu asingeweza kumdhamini katika mechi kubwa kama hii. Mitazamo waandishi wa habari.